Naitwa William Kamara. Sisi katika wiki ya uwekezaji iliyokuwa hapo mwezi uliopita tulisikia fursa zilizoko hapa. Baada ya kufika kwetu tukajikusanya kundi moja ili tukusanye nguvu kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Waziri Mkuu alivyotueleza, tuje tuwekeze katika uwekezaji wa nyama wa kisasa. Mpango wetu unataka tulete nyama wa kisasa Borani, aina tofauti za ng'ombe wa nyama. Baadaye tunataka kuweka kiwanda kwa ajili ya kusindika. Hiyo itapatia sisi wenyewe faida, wananchi ambao tutakuwa tuko karibu nao watapata kazi zaidi ya wananchi zaidi ya 300. Hicho ni kiwango cha chini. Baada ya hapo tunategemea kuleta mbegu kuwafundisha wananchi waweze kufuga kisasa. Pia sisi watu 10 tuko na makampuni tofauti yanayofanya biashara nyingine Rwanda, lakini sote tumejiweka kwa pamoja ili kwa ajili ya kuanzisha ufugaji wa kisasa. Kwa ufugaji wa kisasa sote tutaanzisha kwa pamoja ufugaji ambao unakuwa na phase 3 phases. Ya kwanza inakuwa ni kutayarisha farm, pili kuweka ng'ombe, tatu rai yangu nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeshatuonyesha sisi ni kutusaidia katika facilitate shughuli zetu ziende haraka. Kama ni certificate, registration, kila kitu kinachotakiwa kwa ajili ya kuanzisha uwekezaji watusaidie tufanye haraka. So sisi tunataka kufanya kazi na tuanze mara moja.
Mimi naitwa Profesa Philemon Wambura, ni kaimu meneja mkuu wa kampuni ya Ranchi ya Taifa. Kuna wawekezaji kutoka nje ya nchi ya Rwanda ambao wanataka kuwekeza kwenye mifugo. Na sisi tuna maeneo ambayo tunaweza kuwekeza pamoja. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba tuhakikishe kwamba hizi ranchi zetu zinazalisha kwa tija. Na jambo kubwa ni malisho. Kwa kweli malisho hatujaboresha vizuri. Tumeshaanza mipango kufanya hizo kazi za kuboresha malisho ili mifugo yetu ipate malisho bora na kwa mwaka mzima. Maana wakati mwingine wakati kiangazi unakuta malisho ni duni. Lakini tumeweka mipango yetu vizuri, sasa tutahakikisha kuzalisha malisho kwa mwaka mzima na ng'ombe wetu wapate malisho bora. Hiyo ndio kikwazo katika sekta ya mifugo. Ushapata malisho bora. Ninaposema malisho ni pamoja na maji na miundombinu yote. Kwa hiyo tutazalisha kwa tija. Tuna ng'ombe wengi lakini hatujafaidika nao kwa sababu hatujapata wale ng'ombe ambao ni bora kwa nyama na maziwa. Kuna soko liko kubwa kama wanavyoona, tumezungukwa na nchi za Rwanda, Burundi, DRC na Uganda na Kenya pia. Kwa hiyo tuna soko kubwa katika mkoa wetu wa Kagera. Kwa hiyo nia yangu ya kuja hapa, naona tuzungumze na wawekezaji namna tutakavyoshirikiana na sisi wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye ufugaji bora na pia na viwanda vya kuongeza thamani vya maziwa, nyama na ngozi na bidhaa zote za mifugo.
Kwanza niseme tu tumekuwa na mwitikio mkubwa baada ya wiki ya Kagera iliyokuwa inaongelea fursa za uwekezaji katika mkoa wa Kagera, kwa maana ya kufungua ukanda huu wa kaskazini magharibi mwa Tanzania na fursa zote zilizopo. Tumepata mwitikio mkubwa wa makundi mbalimbali ya wawekezaji kutoka nchi ambazo zinatuzunguka, na leo tumeona hao ni ndugu zetu kutoka nchi jirani ya Rwanda wakiangalia pamoja na fursa nyingine zilizopo, fursa maalum katika swala zima la uwekezaji wa mifugo au kuongeza thamani mazao ya mifugo. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kwa sababu kama unafahamu kwa huu una ranchi 5 na uongozi wa ranchi za taifa ulikuwa pamoja na sisi kwa ajili ya kuwafungulia njia na kuwaonyesha fursa katika kuongeza thamani kwenye mazao ya mifugo. Na sina shaka kitaifa juu ya taratibu zinazohitajika. Kama mkoa tutazingatia taratibu zote ambazo zimeelekezwa na taifa katika swala zima la uwekezaji, lakini kama watendaji wa serikali kwa kushirikiana tutahakikisha kwamba tunaondoa vikwazo ambavyo sio vya lazima, kuharakisha mchakato wenyewe. Kwa hiyo hatua waliofikia sasa ni kwenda kuona maeneo ambayo yanafikiriwa kwa uwekezaji na wenyewe wafanye tathmini ili waweze kukamilisha andiko lao na kuangalia kiasi gani kinaweza kuwekeza katika hatua mbalimbali za kuongeza thamani mazao ya mifugo. Kwa hiyo kama mkoa na kushirikiana na taasisi nyingine zote ambazo za kisheria, tuko tayari kushirikiana nao na kufanya uwekezaji ambao unahitajika kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu na uchumi mkubwa wa jumuiya nzima ya Afrika Mashariki. Kama ambavyo tumesema, hii ni eneo la kimkakati kwa uchumi wa Tanzania na Afrika Mashariki.